Abantu baminto mbuyamore, mbuyamore naende, mbuyamore mwenzi, Nyasaye nomuya, kinga kichonzi. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie Nyamira hivyo nione kwa mkono, mnisalimie. Hey, walisema hayawi hayawi, ni leo ama si leo bwana? Ni leo ama si leo? Mimi nimefika hapa Nyamira na nimefika hapa Nyamira kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya hii Nyamira County. Tunakubaliana jameni? Mimi niliwaeleza ndugu zangu watu wa Nyamira ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Leo nimekuja hapa mambo manne ya muhimu. Nimekuja hapa kwa sababu mimi niliwaeleza tutakuwa na program ya affordable housing, na kwa hiyo affordable housing tutajenga nyumba, tutajenga hostel na tutajenga masoko. Nyamira hoye! Sikizeni bwana, leo hii Nyamira kutoka hazina ya affordable housing tuko na shilingi bilioni 15 ya Nyamira County. Tayari nyumba 3,000 inaendelea hapa Nyamira, zingine 3,000 tunaanzisha hapa Nyamira. Hapa Nyamira soko tunajenga mpya soko 8 hii Nyamira. Leo nimeanzisha soko ya Ikonge, soko ya Ekerenyo inaendelea. Tunaelewana? Na watu wa Nyamira hapa, mimi nataka niko na story yenu. Si hapa Nyamira ndio headquarters? Si hapa ndio headquarters? Hapa mimi nimeamurisha mjengewe soko ya kimataifa ya shilingi milioni 350, na mwezi ujao mimi nakuja hapa Nyamira kuanzisha hiyo soko. Nyamira hoye! Pia huyu mjumbe wenu ameniambia tujenge soko ingine hapa Nyamaiya. Amesema soko ingine tujenge pale Miruka. Ama mnasemaje? Tujenge soko pia Miruka, na tujenge soko ingine Manga, na tujenge soko ingine Magwagwa. Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba mama mboga, wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, pia na wao tutawapanga wafanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna stima, mahali kuna maji, ndio tuhakikishe ya kwamba biashara ya kila mwananchi inashughulikiwa. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa hapa Nyamira, mnasema tuendelee ama tuendelee? Nilikuwa katika uwanja huu, watu wa Nyamira mliniambia ya kwamba tulete university ya Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo hii nimeweka jiwe la msingi kwa hospitali kwa university ya Nyamira hapa Kiabonyoru. Hiyo university hapo tumeweka milioni 800 ya kwanza ya kuanzisha hii university yenu, na tayari mijengo imeendelea. Mwisho wa mwaka huu wanafunzi wa kwanza wataingia university mpya ya Nyamira this year before the end of the year. Mimi nauliza nyinyi Nyamira, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si mlisema nijenge university? Si university ndio hii inaendelea hapo? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi watu wa Nyamira pia mliniambia wakati nilikuja Sironga, mkaniambia hata na nyinyi wakati mimi najenga ile stadium kubwa ya Talanta kule Nairobi, pia nijenge stadium Kisii na nijenge stadium hapa Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia Bwana Amos Nyaribo hapo, na nimeambia hao wabunge wetu hapa tuko na shamba ekari 11, si ndio? Na mimi nimeamurisha Waziri wangu yuko hapa. Hiyo stadium yenu in the next one month nakuja kuanzisha hiyo stadium, na ndani ya miezi 9 nataka hiyo stadium yenu imalizike, ndio muweze kuwa na stadium ya kimataifa hapa Nyamira. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nijenge stadium? Mnasema tujenge stadium? Mnasema tujenge stadium? Wale wanasema tujenge stadium nione kwa mkono, wale wanasema tujenge stadium. Vile vile mimi nimekuwa hapa Nyamira siku nyingi. Nimeenda hapo kwa hospitali yenu. Mimi najua hii hospitali inasemekana ni level 5, lakini haijafika. Haijafika. Tuambiane ukweli, haijafika. Si namna hiyo? Sasa wacha nimepanga mambo. Juzi nimetumana kwa gavana wenu hapa Bwana Nyaribo. Watu yangu kutoka Ministry of Health, watu yangu kutoka wawekezaji wengine wamekuja, na sasa tumekubaliana wiki ijayo tarehe 19 mimi naenda kule Italy, na safari yangu ya Italy ni kwenda kusain mkataba ya kuweka bilioni 1 hospitali ya Nyamira hapa kwenu. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Nyamira. Si mnajua railway ilikuwa imekwama kule Naivasha? Mimi nilisema hiyo railway itoke Naivasha, ipitie hapa Nyamira, iende Kisumu, iende Malaba, iende Kampala, iende mpaka DRC kule Kasese. Nyinyi mnanielewa? Na nilisikia kuna watu walikuja hapa na fitina, watu ambaye hawana mpango wala sera, wakakuja kuambia ati hakutakuwa na station hapa Nyamira, ati Ikonge hakuna station. Si mimi ndio mwenye kujenga SGR? Ni mimi ama ni wao? Ni mimi ama ni wao? Mwenye kujua kama iko station ni mimi ama ni wao? Mwambie wale watu matapeli, wale watu wa uongo, wale watu wa propaganda, kama wewe haujajenga hata barabara ya murram ya kwenda kwako, wachana na SGR. Wewe uweze kujua mambo ya SGR. Tunaelewana my friends? Hiyo SGR yenu hapa Ikonge Nyamira tunaweka station kubwa ya milioni 300 ya kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi watu wa hapa, ile soapstone yetu ya Kisii, ndizi ya Kisii, chai ya Kisii, mazao ya Kisii itaingia na ya Nyamira itaingia hapa kwa SGR, ikienda Nairobi, ikienda Mombasa, ikienda China, ikienda Marekani. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si muliniambia nipange uchumi? Si muliniambia nipange uchumi? Ile interest rate ilikuwa juu, nimeteremsha chini. Ile inflation ilikuwa juu, nimeteremsha chini. Ile mambo ya exchange rate dollar ilikuwa imefika 160, nimeteremsha imefika 129. Ile mambo mingi ilikuwa imeharibika, nimenyorosha. Tunaelewana? Mpaka saa hizi wale contractors wote walikuwa wametoka, mimi nimewarudisha kazini. Hapa Nyamira mimi nilikuja last year, ni kweli ama si kweli? Ile barabara ya kutoka Eronge, si namna hiyo? Hiyo barabara inaenda mpaka Chepilat, hiyo barabara inaenda Chenja, hiyo barabara inaenda Simbauti, hiyo barabara inaenda mpaka Tendereti. Hiyo barabara kilomita 61 nilikuja last year. Saa hii tumeweka lami kilomita 30 tayari, na kufikia mwisho wa mwezi mwaka huu tutakuwa tumekamilisha 61 kilometers ya barabara ya hapa Nyamira. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia wakati nilikuja last year kulikuwa na barabara ilikuwa imekwama pale Amabuko, kulikuwa na barabara ilikuwa imekwama Manga, ile ya kwenda mpaka Motemomwamu. Hiyo barabara saa hizi ni 38% complete. By the end of this year tutakuwa tumekamilisha hiyo barabara. Ile barabara ingine ilikuwa imekwama Kemera, ile inaenda Kiendege, hiyo barabara saa hizi inaendelea. Na kesho Kesho mimi naenda kuanzisha barabara yenu ingine ambayo inatoka Keumbu ikuje mpaka Kiendege, kwa sababu nimesema hii Nyamira haitawachwa nyuma katika mambo ya kuendesha mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu huyu mbunge wenu Bwana Steve Mogaka akaniambia kuna barabara ingine hapa kwenu inaitwa Magombo. Hiyo barabara ya kutoka Magombo kwenda Bondeni kwenda Kebirigo mpaka iende mahali inaitwa Motagara. Hiyo barabara nyinyi mnamjua? Mnajua hiyo barabara? Huyu mjumbe nyinyi ndio mlimtuma. Hiyo barabara tutengeneze, tuweke lami. Tayari mimi nimetangaza kandarasi. Mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi gani? Mwezi wa Mei, contractor anafika hapa Magombo. Alafu hiyo barabara tutatengeneza iende Bondeni, alafu iende Kebirigo, alafu iende Motagara. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje watu wa Nyamira? Nimekubaliana pia na huyu muungwana anaitwa Nyamoko, kwa sababu kule kwake ndio tunajenga ile university. Tumekubaliana kuna barabara pia inaitwa Jabera. Nyinyi mnajua hiyo barabara? Alafu inaenda Nyamusi, alafu inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara pia nimetangaza kandarasi, inaanza next month. Tuendelee ama tuendelee? Alafu akaniambia kuna barabara ya Tombe ile inaenda Isinta, alafu inaenda wapi? Gitaru. Kwani nyinyi hamjui hii geography? Mbona mnakaa kama nyinyi si watu wa Nyamira? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo pia tuweke lami, tujenge hiyo pia tuweke lami. Basi tayari nimetangaza hiyo barabara tutatengeneza. Alafu kuna barabara ingine ya Sosera. Ama nyinyi hamjui Sosera? Nyinyi mnajua Sosera, nyinyi watu. Hiyo barabara nitengeneze vile vile. Mnasema tutengeneze ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo barabara. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nyamira, pia mimi nimefika hapa leo kwa sababu mliniambia mnataka kunywa maji safi. Hapa tumewapatia mradi wa milioni 450 kuweka maji kutoka hapa kwenu. Hiyo maji iende mpaka Kebirigo. Hiyo maji iende mpaka ifike Nyaramba. Hiyo maji iende mpaka Nyaramba. Na hiyo maji iende mpaka Meruka. Kilomita 40 ya pipeline tunaweka hapa, ndio nyinyi mkunywe maji. Watu 15,000 watakunywa hii maji nimekuja kuanzisha siku ya leo. Watu wa Nyamira, nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee siasa ya chuki na ukabila na fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge reli, tujenge barabara, tujenge affordable housing, nijenge masoko, nijenge barabara zenu, niweke maji, niunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi? Mnajua wale jamaa wanajaribu kushindana na mimi, hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, ni fitina, ni ukabila, ni chuki, sijui nini. Wale watu wanatosha mboga. Nyinyi mkipima wale jamaa wanatosha mboga. Na hata nyinyi mkipima, mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Nyamira, nani anachagua MCA? Nani anachagua mbunge? Nani anachagua gavana? Nani anachagua rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Ni kazi ya matusi? Ni kazi ya masarakasi? Si kila mtu anapimwa na kazi? Ama ni aje? Wale wanashindana na mimi, kuna kazi wamefanya hapa? Kuna shule wamejenga? Kuna barabara wamejenga? Kuna kanisa wamejenga? Mimi nawauliza, kuna university wamejenga? Mumewaona na maji?
Kazi yao ni one term, Kasongo must go. Hawa watu ni mafala bwana. Wale watu ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ni watu mko na akili, mtapima kila mtu na kazi yake, ama mnasemaje? Kwa hivyo tuendelee na kazi. Mnasema niendelee na kazi, lakini Nyamira niwaulize, si mnajua wale jamaa wanashindana na mimi? Mkipima kuna mtu size yangu pale? Iko mtu size yangu pale? Wale watu wako chini sana bwana, ama namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Hebu nione tutam ya Nyamira, nione tutam, tutam, tutam. Tuko sawa? Mnasema niendelee na huyu Nyaribo, niendelee na mama county, niendelee na Steve Mogaka, niendelee na mama wetu Jerusha. Hebu nione wala wanasema tuendelee na hii timu yetu ya maendeleo. Basi na tuko na huyu mama Mayaka pia yuko area. Tuendelee na huyu mrembo, huyu Mayaka tuendelee na yeye kabisa. Basi mimi niko hapa na kiongozi anaitwa Fireman, Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki.
Nyamira hoye! Nyamira hoye! Nyamira hoye! Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru umekuja Nyamira leo. Na rais hajafika Nyamira maneno ya siasa. Rais amefika Nyamira maneno ya maendeleo. Ni kweli si kweli? Si umesikia mambo ya barabara? Si umesikia mambo ya university? Mambo ya maji na masoko? Hiyo ndiyo ajenda imeleta Rais William Ruto hapa Nyamira. Aendelee kufanya kazi ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Jambo la pili niseme hivi ya kwamba wale wanashindana na sisi wakikuja hapa, muwaambie watulishe boli, wawachane na mambo ya siasa. Uchaguzi bado ni next year. Sasa ni kazi, siasa ni next year. Ni kweli si kweli? Lakini wakifika hapa, kabla waongee siasa, waulizwe mmefanya nini? Umejenga shule gani? Umejenga barabara gani? Umeweka maji wapi? Stima umeunganisha wapi? Tunataka kazi, siasa ni baadaye. Ni kweli si kweli? Jambo ya mwisho niseme hivi, wale wanatisha wa Kenya wakisema ya kwamba watasimamisha Kenya, wajue hawawezi kutisha wa Kenya, kwa sababu Kenya hii ni ya Mungu na tunaongozwa na Rais Ruto, na hii nchi haiwezi simama kwa sababu ya hao. Asanteni sana abantu ba minto ni banchete buyamore. Asante sana.
Haya, niko na gavana wetu Mheshimiwa Amos Nyaribo.
Abantu baito mbiyamore, mbiyamore. Ruto ni fire au si fire? Fire au si fire? Asante Bwana Rais kwa yale yote unatutendea, kuanzia 1 million ya stadium, kuanzia hospitali 1 billion, kuanzia mabarabara, kuanzia university. Na vile nimekaa hapa, hii watu wameniambia wasaidie kilomita chache ya town ya Nyamira ndio tuweze kugrow. We need about 20 kilometers. Thank you so much. Makofi.
Niko na mbunge wetu Steve Mogaka. Wapi nduru ya Steve Mogaka jameni?
Abantu baito, God is good and all the time. Rais Ruto tumesema ni nini? Lichumberende. Rais wangu, kuna shule ya wasichana kule inaitwa Nyaiwa.
Na kuna shule ya boys huko inaitwa Nyamira Boys. Kabla utoke kwa huu uwanja, sema neno moja tu, wakae kama Singapore hapo. Mheshimiwa Rais, asante kwa kuja Nyamira Town. Wewe ndio rais wa kwanza wa taifa la Kenya kukanyaga Nyamira Town. Mungu akubariki. Na kwa vile umetutengenezea nyumba kule Sironga, watu wa kuishi Sironga wanafanya kazi hapa Capital City. Tafadhali tusaidie wale wa nyumba watengeneze barabara ya kutoka hapa stage kwenda kule kwenye Sironga kwenye hizo nyumba, alafu ifike kule kwa factory ya Nchuri. Ingine nitakuambia nyuma ya tent. God bless you my president.
Hiyo barabara mheshimiwa ameuliza ya kutoka hapa kwenda Sironga, nimekubali. Na hiyo shule amesema ya Nyaigwa Girls nitapatia milioni. Na hiyo inaitwa nini boys? Nyamira Boys milioni 10. Mnipatie mwezi moja, milioni 10 itakuwa pale, si ndio? Unajua huyu mbunge ni mtu yangu na kila mtu anasaidia mtu yake, ama namna gani? Niko hapa na Mama Jerusha, jameni, wapi nduru ya Mama Jerusha Momanyi?
We are so grateful, Your Excellency. Vile umekuja hapa, umetupanga na maji, umetupanga na barabara, umetupanga na hospitali yetu. Kwa hivyo, Your Excellency, tunataka kukushukuru sana. Yale ambayo tulikuwa tunaomba ni kwamba tuendelee kukaa kwa serikali, kwa sababu serikali ndio iko na vitu yote. Kwa hivyo mnaona tuko na fire matuko. President wetu ni fire, si fire? President wetu ni fire, si fire? Okay, sasa tumuonyeshe harambee. Harambee. William Ruto. Thank you, thank you so much.
Niko na Irene Mayaka, wapi nduru ya huyu mama anaitwa Irene Mayaka?
Aya, Nyamira oye! Nyamira oye! Watu wa Nyamira wangapi wanasema two term? Asante sana Rais, hapa ndio kwetu. Mimi nimetoka hapa West Mugirango, hawa ni watu wetu na tunataka kukwambia asante sana. Hapa kwetu kukinyesha, mgeni anapokuja tunasema ni baraka. Erebu yego serebobe. Barenga bagoteba omogeni airane naende na naende. Rais, mimi tu nataka kuuliza kitu moja, kwa sababu wajumbe wenzangu wameuliza vitu na umetupatia maendeleo mengi. Kazi yangu pale bunge kama the first chairperson kutoka hapa Gusii mwanamke ni kufuatilia kuhakikisha ya kwamba hii vitu itakuja hapa, si ndio? Lakini Rais, unaona tuko na vijana wengi sana, na sisi tunapenda kufanya kazi katika mtandao, si ndio? Nataka tu kukuomba hapa hii area ya Nyamira utupatie public wifi, si ndio? Erebu yago serebobe. Rais airane naende. Abarenga bagoteba two term. Two term ya rais nione. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Irene jameni? Niko na PS wangu hapa anaitwa Isaboke. Yeye ndiye anahusika na hiyo mambo ya wifi. Wewe Isaboke, sema mambo hapo. Hawa vijana wanataka kujua wifi.
Harambee! Harambee! Your Excellency the President, umenipatia kazi kama PS wa ICT. Nataka kuhakikishia vijana wetu Wi-Fi, public Wi-Fi karibu zoko na mashule karibu 25 yote nawekwa. Mnasemaje? Rais Ruto ako wapi? Hiyo yote atakuja kulaunch akirudi. Asante sana.
Huyu ya kuweka public wifi hapa. Ni mnanielewa? Lakini hiyo public wifi mtatumia aje?
Fanyia biashara. Hapana, sio ya kutafuta date. Ni ya kutafanya nini? Ni ya kufanya nini? Ya kupanga biashara, si namna hiyo? Mtajipanga hapo kwa biashara, si ndio? Hapa niko na waziri wangu Bwana Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba. Yeye ndiye ananisaidia kupanga mambo yenu ya university hapa na elimu.
Pole naende. Rais William Ruto wapi? Rais William Ruto wapi? Ni fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Noma si noma. Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante sana kwa ile maendeleo yote umetupatia kutoka SGR mpaka university kwenda mpaka hizi mashule mpaka KMTC. Wakisii wote wako nyuma yako, tutaendelea kufanya kazi na wewe. Ni asanti na ni asanti na urudi tena. Thank you, God bless you.
Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Nyamoko, mpigeni makofi jameni. Mpigeni makofi. Niko na PS wa maji Bwana Korir, mpigeni makofi. Isaboke BS wetu, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu, wewe waziri simama hapo. Huyu ndio waziri wetu wa maji, ni kijana anaitwa Bwana Muga.
Nyamira oye! Nyamira oye! Ile kazi umenipa ya kusukuma mambo ya maji ya Nyamira, mimi nitahakikisha yale masaa umepeana, ule muda umepeana, mimi nitakamilisha. Na vijana wa hapa watakuwa first priority katika kufanya kazi kwa hiyo miradi. Asanteni sana.
Niko na muungwana anaitwa Silvanus Osoro.
Aya, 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 Nyamira hoye! Nkwani yango igonya mondoche kwanza soko boko nkwani nkwani nkwani. Mbatebie gento. Nocho mongwana oyo teneine gase tore. Oyo bwoko boye karati oyo bokuruyo. Koba yoko kwana oko. Momoroche bia. Oyo nero obwato muyibo kona chenyama. Ntoigwanaine. Oyo nero kwamwanga ng'aki. Okogoroko nyarebe nkoa. Okobokoko nyarebe nkoa. Omongwana oyo omwanche to omwancha. Omwange to omwanga. Ase bono iga nere oro. Intwe tokogenda twamwebereri okaere nchera omoriri nkoena namwebereri kende kio mare chikure chire atambe tiga konya komweminchera omongwana otata chikure chire gose ngai atambe kanya komorokia amaino moranyore ebinto morosi iga ase ito iga gose nerabe bameto gaki mbuyande gose mbobende mbuyande gose mbobende buna bono mambi mambi ende bwona agocha koigora chipara inye agocha koigora MTC mire naende akorire iga rero okorire ebikone iga otigere milioni 800 Nyamira abana baminto ebinto ebi biense eye oyo kaba buna abanto aba tosinyaine nabo maata ekero chikura chiaerire bagocha baebereria abanyene ense baranyore eki bakonyora bamakomanya naki amana agochi koba gochi motwe bono gaonya kwemincha ogechiri nere oo baminto nkobwata more buya mbuya nakebekire gose mbobende ngwancha more tokore egasi nere bono nonye na obwokorio tokagang'a ng'aki are nere akonya kobwati bwati gose na abanto baye gose mbanyore kende gochi motwe abwo kori motwe abwo nere ase kumuchi mbuyande gose mbobende. So Your Excellency, mimi sijasema maneno mingi. Mimi nimesema kwamba kama jamii ya Omogusii tumekataa kutengwa na kusema kwamba ati sisi tunataka kuingia kwa opposition, ati kazi yetu ikuwe kupinga tu serikali, kazi yetu ikuwe tu kutusi serikali. Sisi hatujui matusi. Wale watu uliona wakitutusi hapa si sisi, hawa ndio Wakisii ambao wamejaa hapa kwa sababu kazi yao ni kungoja maendeleo ya Kenya. Iko sawa, iko sawa. Tumekataa siasa ya ukabila, siasa ya kuwekwa kwamba sisi tujiweke kando. Jamii ya Omogusii inaishi Kenya mzima. Tuko Eldoret, tuko Nakuru, tuko Embu, tuko Meru. Sasa mtu akianza kutuambia kwamba ati sasa sisi Wakisii peke yetu tukae kona moja peke yetu, na wale Wakisii wanaishi Eldoret waishi namna gani? Wale wanaishi Nakuru waishi namna gani? Wale wanaishi Nairobi waishi namna gani? Siasa ya saa hii haitaki ukabila. Siasa ya saa hii inahitaji maendeleo na umoja.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, nimesikia viongozi wa Nyamira wamezungumza. Hii town yetu ya Nyamira ni mzee sana, imekuwa ya kitambo sana. Lakini up to now hii town, Mheshimiwa Rais, haina street lights. Up to now street light unapata ni mbili ama tatu. Iko sawa, iko sawa. Mbuyane wasembo bende. Hii town haina street light kutoka juu mpaka chini. Ukitokea usiku hapa watu wanaumia kweli kweli. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile tu ulisema unatupatia stadium hapa, tafadhali Mheshimiwa Rais, hii town ya Nyamira pia access road za kuingia ndani ziko na shida. Inaonekana ni saa zingine inakaa mbaya, na ndio maana Mheshimiwa Rais, saa zingine mimi nalaumu viongozi wengine ambao walikuwa kwa serikali, wanapiga kelele mingi na wamekuwa kwa serikali, hakuna kitu walitengeneza hii Nyamira. Wanasema wanatoka Nyamira na hakuna kitu walifanya. Leo tumeanza right direction. Tukiendelea namna hii, Mheshimiwa Rais, mimi ninajua town ya Nyamira itagrow. Na watu wa Nyamira wanasema ni two term. Omongwana umorokio bwanja. Watu wa Nyamira wanasema ni two term. Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione two term, hebu nione. Ebinte ibiasoro onyenta bwatara kangarera akimana areko batigayo. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Mwanje to sorere. Mwanje to soro. Mwanje to William Ruto. Mwanje to Professor Kindiki. Ngoro kia maokaito bana, ngoro kia maokaito, ngoro kia maokaito. Mbuya mono sana.
Mnasema tufanye kazi pamoja. Mimi nataka tu niwahakikishie, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa ruhusa yenu, kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Tuondoe siasa ya zamani ya chuki na ukabila na ubaguzi. Tuunganishe Wakenya wote ili tuweze kufikia ama kuwafikia ile malengo yetu, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mnasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane watu wa Nyamira? Kwa hivyo Nyamira, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi narudi tena na tena na tena mpaka Nyamira ibadilike, kwa sababu hiyo ni kazi yangu. Mungu awabariki. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki jameni. I love you, the great people of Nyamira. Thank you very much. Asanteni sana.